Katika sehemu hiyo.
Katika hospitali ya Kisii Level 5, waathiriwa wa mapigano katika mpaka wa Kisii na Transmara wanauguza majeraha, vidonda vyao vya mishale vikiweka dhahiri matokeo ya vurugu iliyowaacha watu 8 na majeraha mbalimbali, waathiriwa wakisimulia jinsi walivyoponea mauti.
Mimi ni mmoja wao wale wenye waliathirika kwa hayo, yaani furugu ya jana na juzi. Na wakati kama kuna shida imetokea mahali, viongozi ama sisi wananchi wenyewe tujaribu kusuluhisha.
Four were admitted and they are scheduled for surgeries. Luckily, they are stable. All of them with arrows lodged in various parts of the body.
Vita hivyo vilivyoanza Ijumaa jioni vilizuka kufuatia mzozo wa ng'ombe walioibiwa. Inadaiwa kuwa vijana wa Bomachoge Borabu waliwashambulia wenzao wa Transmara kwa juhudi za kuwaregesha mifugo hao, vurugu ambavyo vilimwacha mtu mmoja katika hali mahututi. Maafisa wa polisi wa GSU wanaendelea kushika doria eneo hilo kuzuia machafuko zaidi.
One was critically injured with an arrow lodged in the neck. It took our doctors, our surgeons, around 6 hours to safely get the arrow out of the neck. The patient is currently in ICU recuperating.
Mashamba ya miwa pia yalichomwa na vijana waliokuwa na hamaki, huku maafisa wa usalama kutoka Kisii na Transmara wakifanya mkutano wa dharura kutafuta suluhu ya mzozo huo wa mara kwa mara ambao kwa zaidi ya mwongo mmoja umesababisha uhasama kati ya jamii hizi mbili.